Kama kawaida lazima tuwa remind Rapture the Scientist Raw and Uncut 3 iko out. Baki umeingia ikonini.live and it's going for 500 shillings only. Iko nene.
Iko nene.
But a reason nimefanya to do hii like something just short ni story na Boniface Mwangi. So kuna hii post moja ile Boni aliandika. Boni aliandika, "There's nothing selfish about suicide. Someone gets to a stage in life and they decide this is it for them. They're ready for the next world. The pain, troubles and expectations of others in this world is too much. They exit the stage, celebrate their life, end of story." Alafu after andike hii akabaki amedeactivate like all his social media accounts. So Boni ni mse, of course mwambe nimemjua for some time na asha deactivate his accounts before, but this feels different. Alafu so sijui nyi mnaichukuaje, is he talking about himself 'cause amepost mpaka picha yake, ama is it just a bad coincidence that ame deactivate social media na akago missing?
Well, the fact that ametaja suicide, it's inakurudisha hapo like actions, because after nini kuna kuangana notes, kuna nyawa cha notes, kuna nyawa wa uenda. So I think the fact that whatever has followed ni deactivating accounts na if na ni raya yenye ni Boni ni mtu hutumia social media sana for his activation, even for his office and everything. So for him kutoa social media zake ni kitu ya kuraise eyebrows without even mentioning suicide. So the fact that amezileta pamoja, I don't know what is going through. Mind inakuanga complex na whatever has been going through the country, alafu amekuwa kwa spot. Wacha si ushindanga hapa, hatujai mulikwa directly, hatujai kuwa Rapture alipata tu Subaru na hajai claim, hatujai jua kama ilikuwa inamfuata ama imfuati.
Yeah.
So we don't know the mind state za the Kasmuels and the Tarus and the nani and the Hanifas.
Yeah.
Hata hii raya ingine ya big guy, the small mic, hatujui. Pia mse mwingine mwenye aliyekwa Karen, alafu akatolewa Karen akapelekwa place ingine. So we've never been in that mindset, eh? So I think I don't know what they are going through. I don't know what Boni is going through, but hiyo ni kitu ya kuraise eyebrow.
Yeah, you get?
Mi naona ni kama anataka kucheza chini kidogo. Sidhani kama kuna hiyo si raha ya suicide. Unajua watu wa suicide hujulikana tu.
Zi, hajulikanagi ige. Hawezi jua. Hawezi jua.
Oh, yaani naona vile kamemnukia mara mob na hajaifikiria hivyo. Maybe si yeye. Ama maybe hiyo message tumeipata mbaya.
Yeah.
Mi naona tu ako fiti, lakini si unajua kuna match bigi sana inakam. Na niliona story fulani kwa mtandao wanatafuta zile raya zina share hiyo story za first. As in kama wewe ndio raya ya first, especially maposta. So unajua Boni ni raya ilikuwa ina share raya za kwanza kabisa, nane nane nini nini.
Yeah.
And then niliona kuna sijui kama ni raya ama ni dem walikuwa wanabishana. Anasema anamtishia mbaya.
Yeah, kuna dem fulani ama ni stroke, I think ni raya fulani inaitwa Ken Kamau, waga inajiita Bianca. Yeah, waga inajiita Bianca iko.
Nimeona hata leo kuna raya imejaribu kuchunguza. Wame unveil account ya hiyo raya, wameweka picha ya dem fulani, wanasema inaweza kuwa yeye ama inaweza kuwa fake identity. So kutoka waletane juu na huyo dem sijamuona tena.
I think that
Nimeona kama ameingia magizani kiasi.
yeah, alitry kuoffer do for people exposing whoever that person was. Alafu akabaki ameishia. But now there was another twist to his story. Kuna watu wanasemaga Boni anakuaga such a big critic of the government.
Okay.
So what if the government wants to get rid of him? The easiest thing ni kuget account ya mtu na kuposta suicide note. Unaelewa? 'Cause itakuwa like, huu msee he wanted to live, he committed suicide.
Naelewa.
So hiyo sasa ndio the tricky part about it, 'cause yeah.
The other theory, yeah, about it. Yeah.
So like, did he actually write the post? So now I think the ile time sasa tutabaki tumejua what's going on is when we hear from his wife. So I feel like the fact that Boni is a public figure, wife wake anafaa kutokea assuage fears za watu, tujue Is it actually Boni who's written this ama ni the government?
Yeah.
Because the government can write this shit.
Yeah.
Najua hii ni gava buda jo, anachukua tu phone yako tu kwa pale tu, oh, mimi nimechoka na hii dunia.
Mm. Mm. Government press.
Yeah, mnaonanga kwanza mseka mimi naweza kuwa rahisi jo, you guy.
Like mm.
Mnaonanga kuwa every time nabonga juu ya the call of the void, nimeamua niende hapa KICC nionane na the call of the void. Niko like, bwana, hiyo si mimi bwana. So that can happen, but it's such a serious issue 'cause Boni vile namjua, 'cause hii ndio kitu happenigi. Boni amefightiwa sana na wase wengi sana online, yes, from Robert Alai to Gaitho. Robert Alai na Gaitho ni wase na consider ni watu unajua like they are good acquaintances, yes. But one thing najua, any day if my life was on the line and only three people could save me, Boniface Mwangi, Francis Gaitho or Robert Alai, I'd choose Boniface Mwangi any day of the week, najua. So uni msee, because I feel like hii yake, if he's the one who wrote this note, naweza sema ni juu ya the fact that sometimes when you fight for people and people fight you, inaweza fika level ingine uko like, fuck it, acheki, because hiyo ninja, like his every move is always questioned. He's done this, he's done this. Like even today of all days, bado Gaitho ameandika ile ujinga like, why did he let people leave town? Sisi tulikuwa tao, we left tao hata kabla Boni atuambie.
Mm.
Why? Because we use common sense, and common sense told us Ruto was not going to resign.
Yeah. Mm.
If everyone in town had to receive a bullet ni Ruto asiresign, sisi wote tungepigwa risasi. Hakuna kitu Ruto alikuwa anaenda kuresign ile siku ati juu tuko tao. So that's why we left town.
Yeah, if there was an aerial strike, there could have been, a lot of casualties. Yeah.
Ruto akuwa anaenda kuresign hiyo siku.
Mm.
So hii kuanza kublame Boni ati 25th of June yende alifanya tukatoka tao. Tulibonga na nani na Boni kabla tutoke tao sisi?
Ah, zi, zi, zi.
Hata tukuongea naye tukiingia tao.
Watu wengi walitoka hiyo time watu
Yeah. Ilikuwa
Hakukuwa na command center
ile place mliniacha hata kulikuwa na wasee wengine maartist. Sijui kama ni Nviiri ama I think ni Nviiri. Baki tukichapiana naye hapo. And then pia mi nikachukua tu nduthi. Niteremka tu hapo chini nikachukua. So watu wengi walikuwa wanaenda hiyo time. Watu wengi walikuwa wanaenda. In fact hiyo place yenye mlichukulia ndae, hapo ndo watu wengi walikuwa wanaenda kuchukulia ndae.
hapo UN.
Hiyo place karibu na university way hapo.
Yeah.
Hiyo area.
Kuswali ni tungededi watu wengi inge, what difference would it have made? Kumbuka by your time, by the end of that day tulikuwa tuna post 16 names zimekufa, sindio? So far imekuwa 60 names. Mwona Ruto ametokea pahali unaona zile machozi za Ruto za ICC? Umeona hizo machozi akilia protester?
Ah, zi, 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 zi.
You see.
Hajabonga hata hiyo story.
So kwanza kutuambia ati sijui nani alilipwa ndio watu watoke, you're working. Huyo msame amepost kitu kingine ya kipumbavu ile imefanya mpaka nimeshindwa, like acha nione.
Gaitho.
Yeah, amepost kitu kingine ya kipumbavu sana ile like si tulikuwa tao na tulitoka.
Nimechekia post yake. Nimechekia post yake.
Tulikuwa tao na tukatoka.
I think alipost after hiyo story ya Boni suicide blah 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 imetokea.
Yeah. Ilikuwa nini? Ilikuwa kuna kitu amepost hapo ati someone talk to Boniface Mwangi and tell him we need him alive to explain why he mobilized protesters to leave CBD on June 25th.
Now you're back to 25th.
Yes. Did he eat government money together with Osama Otero and Hanifa Safi, or is the guilt eating him up? Was he on the payroll of Uhuru Kenyatta to use the protest as a tool for suppressing mass dissent? Does this statement make sense?
Hmm.
Ah, unajua.
Payroll of Uhuru Kenyatta to use protest as a tool for suppressing mass dissent. If Uhuru wants Ruto out, why would Uhuru stop? Okay, tuendelee. Is he on Ruto's payroll as David D claimed? We need him alive so that he can answer these critical questions. Nane nane, Ruto must go. Nane nane March. Nane nane March will happen. Ruto won't go anywhere. Like, Ruto must go. Ni the politics of Ruto must go. I think hiyo ndio kitu tunashindwa kuquestion.
Mm-hmm.
Tunamaanisha the politics of incompetence. Ile amerudi, si amerudisha? Amerudisha kina Sudi wote.
Yeah.
Nacheki
Wote wako wamerudi.
Yeah.
Sudi ameenda pale, I was a chairman of CU. Who gives a fuck? Mi sijali ulikuwa CU.
Mm. We see you.
We see you and we see your expensive watches.
Yeah. We see right through you. Yeah.
So yeah, so hii ndio kitu nashindwa. So I think hii ndio kitu fanyaga cause we are supposed to be on the same side. Mungeniuliza mimi, Boni, wewe, Ian, who else, Gaitho, I thought we were on the same side.
Mm. Yeah.
Hanifa, but we are not. This is the bullshit.
Lakini sasa unajua angekuwa amelipwa.
Si kulikuwa na maandamano zingine after 25th na Boni alitokea.
Yeah.
So angekuwa amelipwa angetokea kweli?
Sio story ya kulipwa haiwakiki, but raya zinamtandika kabisa. Kuna raya hata saizi unapata bado kuna raya ziko wacha dedi wacha like kuna raya zinasema hii ni clout chasing. Hii raya need ku clout chase. Hii raya unajua kile wasojam na Boni, the fact msee mwenyewe hajasota ajaga hiyo. So raya waga ametengeneza do na protest. I don't know. Umetengenezaje do na protest jo? Kwa nini Okiya Omtatah ana hiyo do? Acheki. So wasa wanafurahia Okiya kuzokia ana do. Hii raya kile nafikiria ili happen ni zile back in the days aliinvest jo. Yeah. So sijua ukiinvest baadaye ukikula zile fruits raya zinashindwa unakula fruits aje? Kuzi raya ilibaigia a lot of land. Sisi hiyo time jo tuko tuna experiment na mandae. Jo, you guy unakumbuka je?
Nakumbuka jo, you guy.
Tukiexperiment na mandae ka Wing Road.
You guy, unajua hiyo time nikibuy ka Ring Road jo. Land hapo KCC zilikuwa zinachezea so mbili, you guy. Sana patanaga na raya zinanicheka, you guy, nikikanyaga.
Hiyo ilikuwa 3 pieces of land.
Jo, 3 pieces, you guy. Hiyo area. Kuna area fulani keje ilibomolewa hapo, kulikuwa na mascandal but kulikuwa na land zingine zenye ziko genuine. Unaweza buy, lakini kulikuwa na watu wanauza wizi. So Boni nimeona akiandika kampu zake mara kadhaa, akaandika kampu ya land, akaandika nini, art, entertainment.
Yeah. Mi disclaimer, mi nilibuy land kutoka kwa hiyo raya isiyo ya kawaida jo.
Boni.
Na kitu fani ni sikuwa hata na stress. Unajua ile stress ya nini? Hiyo land mpaka leo sijai fence.
Iko tu sawa.
Sijai, 'cause niliuziwa na Boni. Mbona hujaweka fence? Niliuziwa na BONIFACE MWANGI. Mimi nalala vizuri tu kwa kitanda je. Nitaenda kuicheki 'cause na hope jo mwenyewe mse mwenyewe hajaji, 'cause akijimaliza saa lazima ni fence.
Lazima, you guy.
Wacheki sasa. But as long as hii raya iko, that's how much na respectigi raya. Huu ni msee, according to mimi, one of the few people who believe in the Kenyan dream. Was wanna believe that we can actually do things the right way and end up with a better country. But now the average Kenyan tumezoeaga watu ulipwa. Wachiki mpaka hata mi nilikamigia hapa jo nikasema different opinion. Like, buda umelipwa jo, sijalipwa. Nikilipwa mtajua jo. You guy.
There will be signs.
Soft life jo. You guy nitakuwa jo niko Jamaica jo na watch show ya Vybz Kartel ametoka jela. Niko like Ruto must stay. Niko like why?
Yes. Atakuwa Mwaf Adi.
Yes, Mwaf Adi teacher.
Mwaf Adi iko, Mwaf Adi. Mwaf Adi teacher.
Adidja Palmer. You guy. Like,
I think ni sababu wanaona mtu ako na do hafai kurisk life.
But yeah.
yeah.
Watu wengi wamesota wana hivyo. Ukiwa na do hufai kurisk life. Watu wengi wanaanza, huyu mtu ako na pesa, sasa akipigwa risasi itakuwa namna gani? Anapigania nini? Sasa hapo ndio stories zinaanza. Amelipwa, hawezi pigana namna hii.
Yeah.
Yeah.
Sana sana inaanza na raya. Raya zimesota haziaminigi, unaweza kuwa na ndai uache home uende kuprotest. Because unajua wadosi wengi Kenya waga protest.
So, yeah. So kitu moja funny nimerealize, mimi unajua hii miaka yote nimejua raya sijai kuwa na namba ya wife wake.
But
So I don't even know who to reach out to kumuuliza how severe is this.
Who?
Boni?
Oh, no, by the way, no, nani, Njeri.
Sinaga namba ya Njeri mimi. Unajua ile inakuwaga like you deal with the husband, not the wife.
As
So mu deal tu na Boni.
yeah, I know. I know. But ana kitu fani anakuanga very vocal.
Anakuanga online.
Ile time alikuwa amemiss, I think alikuwa ametokea.
Kuna time alibambo hii maandamano ya juzi, niliona wife yake akibonga online.
Yeah. Yeah, of course. Yeah.
Hii maandamano alibambo juzi, alibambo violent, makarao walimtupa, I think walimuumiza. Walimtupa kwa hiyo Land Cruiser na hasira mbaya.
Even previous times nimemcheki hii raha ikishikwa, hii raha ikishikwa alikuwa anatokea anasema hii, we want to know the whereabouts.
Yeah.
But ukiangalia like events zenye zime lead to before this post, lazima question everything. We must question. That's why we are here, we're speculating.
Yeah.
Kuna time alikuwa ameshikwa usiku, unacheki. Kuna usiku fulani alikuwa free BONIFACE MWANGI.
Yeah.
Ni hiyo siku ya maandamano.
Sinira siku ya ile Thursday, yeah?
Hiyo Thursday ya maandamano ndio alibambwa.
Yeah, kabambwa. And then after nani Kasmuel abonge about his struggles at some point na mental health.
Yeah.
And then now this post is about mental health. So I don't know. Is there?
Zi unaweza jishuku. I think if you're doing something for the people and the same people hate you with a passion, unaweza anza kujishuku. Unajua the human brain waga funny sana. Hata ushachikiga hata kwa sports.
Yeah.
Kwa sports unapataga player mkali kabisa, Anaenda up ame lose confidence all of a sudden, afungi bao all of a sudden,
Yeah.
Mm.
'cause wasiofikiriaga hizi vitu like they don't affect you. Hizo ku affect. Kumbuka daira yetu kunaitwa Xhaka.
Mm.
Xhaka unakumbuka vile time tulimtukana kabisa, by the time iraya ilikam ikabuildiwa confidence back, cheki imeenda ikasaidia Bayer Leverkusen kushinda.
Kuna time tulimbully. Mm.
Mm.
So every day unaamka, raya inasema umelipwa na uko 100% sure hujalipwa, lakini raya ziko umelipwa. Alafu since the average Kenya ni kondoo, najua hiyo ndio kitu moja mi at least hata vile raya zilini attack Twitter, because najua the average Kenya ni kondoo, so haikuni affect to your level.
Mm. Yeah.
Alafu mi sipendi Kenya, mi guy, mi napeana Kenya, like mi naambiaga walami wakianguka tu hapa zina magans, mi
Mm. Mm.
Mm.
napeana raya.
Mm.
Mi niko like, Sugoi ni ile pande ile, ule mtu wa Sugoi amejificha pale chini, yeah.
Chukua hizi mat.
So mimi nataka Kenya ichange because of mto yangu ata benefit, nacheki, na mi mwenyewe nita benefit, but mimi citizenship yangu ni kitu moja nizapatia na hivi haraka kabisa. Ingekuwa ati mi ni fighter wa Olympics, umekuja like, "Oh, Museveni amepiga, amesema utakuwa na 500 acres of land."
Mm.
Mm.
Niko, "Fuck Besigye." Nitachukua yani, unaelewa, kuna wase wana believe in Kenya to a certain level that I don't.
Eh.
Mwaga too honest na begarayajo, mi si believe in kitu.
Mm.
Mi ni mse sijai participate kwa lottery ya green card, but I can participate in that.
Mm.
Like, unajua sijai jaribu jo.
Leo hujai jaribu. Yeah, you are patriot.
I need to
You are
Hata mi
try jo.
patriot more than you think you got.
sijawahi jaribu. Hata mi sijawahi jaribu.
Yeah, you gonna umevaa
Sijawahi.
I'm just
Eh?
green, you guy,
Sijawahi, you guy. Naona tu ni kama watanikataa yani.
hata mko na flag za Kenya you got.
yeah?
Niko namulika naona tu anaweza niambia no.
'Cause Boni hata alipatiwa kwa asylum, watoi wake wakaishia, ye akabaki hapa, akarudisha watoi wake.
Mm. Mm.
That dude believes in this shit. Me, I don't.
Mm.
Mi mkiwa nipatia tu by accident, mnipatia asylum na niende hivo
Mm.
Mm.
na naweza survive, amnioni tena. Mtakuwa mkiona tu online niko like, "So now as we look at the US elections, I can see Kamala Harris used to be a hoe."
Mm.
Hizo ndio zitakuwa zangu. What about Ruto?
Mm.
Niko, "I don't care." Guy, I don't know. Mi history ya
Yeah.
I think anafaa kucheza game kama hao.
Boni.
Kama anataka compete nao, anafaa kuchange game. Because unajua wase ulipana. Wanalipanga watu kaa 30 waseme umelipwa. So unajua opinions zikikuwa mingi, umelipwa, umelipwa, umelipwa. Yeye pia kaa kona kakitu acheze tu kama hao.
Azi awezi. Unajua saa pia kusema ile ni raya ya principles jo.
Mm.
Hawezi cheza hiyo game.
Hii ni raya ya principles. Hiyo shinda kidea kila mtu nimelipwa, toa evidence, mpaka inakutolea zile za nimekuwa nikidui kitu since siku za Uhuru.
Unajua kama hata
Ambia Uhuru atoe evidence, ambie nani. Hakuna hata mtu mmoja utoaga evidence. Kila mtu inakuaga tu ni matusi, matusi, matusi.
Matusi.
Alafu raya kana ni ufurahia jo, nitakuwa Mtai, nitakuwa Abrahams.
Mm.
Abraham
Mm.
Waga zinabambika sana.
Mutai. Wage, hata jana nilikuwa naona anatoa tu hiyo story. Wamekuwa kutoka hizi protest sasa, kutoka hiyo tarehe 25 na kutoka ile kesi ya shooting ianze na magoons, sasa wameka attention yao yote kwa Boni. Boni na Hanifa, Boni na Hanifa, hao watu wawili.
Yeah.
Hao wengine waangaliwi sana, but Boni huyo kwanza Mutai waga ana tweet every day kuhusu Hanifa.
Hey, mpaka oh, Nifa.
Kwa Hanifa anasemanga amekula do ya mchanga. So nakumbuka hiyo do.
Yeah.
Every day lazima akumbushe raia, huyu dem amekula do. Tunataka accountability, anaanza tunataka lists ya nani umelipa hospitali. Wanga analeta tu condition tu falafala hapo kila siku.
Yeah.
So I think huyo dem wanga anamlenga tu. Sionage akiwa na shughuli nayo.
'Cause ikikam to story za Boni na Hanifa, kuna kitu moja ile Hanifa aliandika hivi jo, sikuamini, but nika notice niyo design ya someone can only attack you for so long till we mwenyewe pia ukuwe rasa. Aliandika post mbili akisema, "Gaitho, na kuombea ukufe kifo mbaya, you fat toad. I hope your life gets miserable and burdensome, and if something happens to Boni, I will not let go of you. That's a promise." Then akasema, "I hate how y'all don't see how Gaitho is a gun for hire, that fat toad. He's demoralizing this movement, man, every single day." Sikuisemaga in these specific words, but pia mi nishaisemaga the same thing. Gaitho amedo like a lot of damage to the movement. When you start fighting internally, that's what they want, you guy.
Mm.
Kumkajua siku zikutoa Moi atoke, Moi atoke, kakuwa na Ford, Ford asili,
For Asili.
Mm.
Ford original, Ford shit ilianguka
And then
Mm.
haraka.
kuna ma tribe zote zikakuwa na chama.
SDP.
Hiyo
Yeah.
Mm.
time ya Moi after 92 You guy Wajaka wako na chama, Waluhya wako na chama, Wasapere ilikuwa Ford Asili. Waluhya I think ni Ford Kenya kama sijakosea.
Yeah.
Wase wa Coast walikuwa aye, Moi alitugawanisha you guy. Na hiyo kugawanisha ndio inakuwaga blunder.
Alafu kitu interesting ni by the time tuna vile tuna posti bado tunabonga juu story pia Hanifa mwenyewe amebaki amepost like the latest post yake ni "I just saw Boni," afu akaandika "He's okay." So I guess mse mwenyewe yuko okay, but of course kitu kama hii waga ukiandika, if you start thinking unaitangua ni suicidal thoughts, eh?
Ako fiti. Yes.
Ya ile raya inaitwa Casmoel, unajua aliniambia nini? Suicidal ideation. Unajua ile like ideas zikiwa kwa kichwa yako. Yeah. So Boni jo, we ni mtu wetu wa nguvu. Personally mimi ni waga na respect hiyo raya hata kama hajakuja kwa podcast bado namgoja, but mse fulani naheshimu sana and I think he actually means good for the people. Vile nimesema jo, hiyo raya versus kila mtu ule waga online, hiyo ndio raya I'd bank my whatever on. Najua hiyo ni raya. So one day tuseme mkiona niko kotini jo tunapelekana na Boni tunafaitia land, kumbukeni nilisemaga hivi. But that's how much I trust that dude, that niko sure that
Hata mimi naweza taka pia mia nishike pia mia yangu kiraya. Mimi nilijua juzi, unajua sikuwa najua.
yeah,
Waga ameweka biashara zake chini ya maji mbaya.
hiyo waga nini, yeah, hiyo raya ili invest in land.
Juzi ndio niliona amepost, ilikuwa sababu hiyo story ya Gaitho. Mali utoa do. Unajua ilibidi ya post, akasema akaweka mpaka handle Twitter nikaifollow ya hiyo nini yake land something.
Yeah.
Alipost handle kama nne hivi. Akasema hii ni kampu yangu, hii ni kampu. Hapo ndo mahali mtu wa do. Wajina inafikiga saa ingine you guy unafungua tu file yako ndio watu wasione ni kama umeli. So I think hiyo kufungua file wase wakacheza chini, but bado Gaitho bado wako tu hapo tu kiraya. Tarehe 25 nini ili happen? Unajua ndio swali yake.
Yeah.
Ni swali ya kiraya mbaya. Hiyo yenye umetoka kujibu sasa hivi ukasema sisi tulitoka na kuna watu wengi sana walitoka kivyao.
Yeah.
Unajua
Hiyo siku ilibidi tutoke jo. Mi sikuwa ready kutandikwa risasi. Hata ningetandikwa risasi Ruto bado angekuwa hapo, ODM bado ange shake hands na nini, alafu ikuwe hivo.
Tungekuwa tushakuzika.
Yeah, na watu wanakusahau, najuaga hivo, unasahaulika tu polepole.
Yeah.
But yeah, at least tumesikia yuko better, but hiyo post bado ilikuwaga, yeah, lazima ningetaka kujua ama ni serikali imeandika hiyo post, sindio?
Ako fiti, ako fiti.
Yeah. So tumedu hivi kabla tuanze ku record the weekend update.
Boni ako na
So iko nene.
Iko nene.